Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Naenda kusoma katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa, kwani Ayubu alisema, yuamkini kwamba hawa wanangu wanafanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambapo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele ya Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Bwana na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele ya uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uweza wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akaondoka mbele ya uso wa Bwana. Sasa ninataka tuangalie haya ambayo tumeyasoma hapa, lakini tuangalie jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemwamini Ayubu. Nataka niongee kwa habari ya kuaminiwa na Mungu. Tunaona haya maandiko kwa mwanzo hadi hapa nilipoishia kusoma. Mungu amemwamini Ayubu. Angalia, tunaelekezwa sana kwa habari ya kumwamini Mungu. Mwamini Mungu, tembea kwa imani. Hiyo ni upande wa kwanza. Unaweza ukawa unatembea kwa imani, unahangaika kwa kila siku kujua ni namna gani uenende kwenye imani, lakini kuna upande wa pili wa Mungu kukuamini. Watu wengi wametengeneza mazingira ya kutaka kuhangaika kumwamini Bwana, lakini bado hawajawahi kujiangalia. Hivi ni kujiuliza swali, hivi mimi naaminika na Mungu? Na ndipo hapo atakapoanza kujua ya kwamba kumbe kuna umuhimu wa kuaminika pia na Mungu, sio kumwamini yeye tu. Yeye ni kwa ajili ya sisi, lakini kuna nyakati ambazo sisi tutapokea kwa ajili ya kuaminiwa na yeye. Kwa lazima hapa imani iwe ni pande zote mbili, kwamba tunaona Mungu ana uhakika wa mambo yatarajiwayo kwa Ayubu. Angalia hiyo imani kwa Mungu ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Halafu imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Unamwamini Mungu kwa 100% pasipokuwa na hofu. Lakini pia na Mungu pia the same definition of faith, tafsiri ile ile ya imani inatugeukia sisi na kujiuliza, ama Mungu anajiuliza, je, can I trust this person? Je, naweza nikamwamini huyu mtu? Tunaona Maandiko yanaeleza jinsi Mungu alivyomwamini Ayubu. Anaangalia kwanza, angalia, anaanza kuielezea portfolio, anaielezea ile, anamwelezea Ayubu. Angalia Mungu anavyomwelezea Ayubu. Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Sio kwamba kulikuwa nchi ya Usi haina watu, lakini katika watu wote palikuwa na mtu mmoja anaitwa Ayubu. Kwa kwenye ile nchi ya Usi kulikuwa kuna watu wengi, lakini si kama Ayubu. Angalia, anasema kwa maana hapana mtu kama huyo duniani, kama Ayubu ambaye moyo wake umenielekea mimi. Anasema hivi, huyo mtu ananicha mimi, ameepukana na uovu. Anasema, anaielezea kwamba mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Angalia, hiyo ndio portfolio, hiyo ni introduction, utambulisho wa Ayubu kwenye kiti cha enzi. Angalia, kila mmoja ana utambulisho wake, ana utambulisho wake. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, akananiuliza maswali mengi ya utumishi wangu. Akaambia hivi, Pastor, wewe kitu kimuhimu sana unachokimbilia nacho ni nini? Nadhani alikuwa na majibu mengi. Nikaambia sikia, yani kati ya kitu nachokilinda mimi kwenye maisha yangu ni vitu viwili, ukiachana na vingine vingi, lakini hivi ni vitu viwili vya mbele. Number one, nikamwambia ninalinda hali ya kuaminiwa na Mungu. Ninaona thamani ya kuaminiwa na Mungu. Akaniambia mbona wewe, akaniuliza maswali mengi. Nikamuuliza, nikamwambia hivi, mimi namwamini Mungu, ndio maana ninatamka maneno mawili, barikiwa sana, naamini ya kwamba hizo baraka utarudi na ushuhuda. Nikikwambia pokea uzima, sihitaji kuongea mambo mengi kwa sababu namwamini Mungu. Lakini pia hiyo ni nafasi haitoshi, ninatengeneza Mungu kuniamini. Kwa sababu hata wewe kuunganishwa na mimi, kunijua tu kwamba hapa duniani yupo Pastor Myamba, ni Mungu ameniamini ya kwamba anaweza akanitumia kwa namna iwayo yoyote, afu nikaongea kitu. Mungu ameniamini. Sasa hiyo hali ya kuaminiwa ni kitu kikubwa ambacho nakilinda kwa gharama iwayo yoyote, kuaminiwa na Mungu. Yaani Mungu aniambie nenda, alafu niende, na awe na uhakika kwamba nitaenda, awe na uhakika kwamba nikifika nitafanya sawa sawa na alichoniambia. Nikawa nawafundisha watu kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu. Vile Mungu anavyozidi kukuamini ndio anai-amplify sauti yake, anaiongezea sauti, unasikia. Unajua kuna watu wanasikia kwa kuhisi, anasema Mungu amesema na mimi, lakini sio kwamba Mungu amesema na yeye, anahisi yani, anawaza, akiwaza, akiona amewaza mara mbili tatu, anapeleka, anasema hiyo ni Mungu amesema. Lakini kumbe Mungu akisema anasema kama mimi ninavyosema na wewe hapo sasa, sio kwa kuhisia, kwa kuongea, lakini ile sauti yake inazidi kusikika kwa mtu kwa nguvu kutokana na vile alivyokuwa na kuaminiwa na yeye. Angalia, ukisoma katika kitabu cha Hesabu utakutana na story ile ya Musa, alafu unakutana na Haruni na Miriam, alafu wanaenda kinyume na Musa, wanamsema vibaya Musa, alafu Mungu anapata hasira, anawaambia njoni, ingia kwenye hema hapo. Alafu anajihudhurisha kwa wingu lake, anaanza kusema, anawaambia sikilizeni wewe Musa, wewe Miriam na Haruni, nijapotaka kuongea na mtu yoyote nitaongea naye kwa ndoto na maono na hivi vingine, lakini si kama anavyoongea na mtumishi wangu Musa. Kwa maana yeye ni mtu wa tofauti, ni mnyenyekevu, yeye ni mtu wa tofauti. Ninaongea naye kwa sauti, hata umbo langu analiona. Angalia, Mungu anaongea kwa habari ya kumwamini Musa. Kumbe kuna ishu ya wewe kuaminiwa. Lakini pia tunaona Mungu anamwamini Daudi, anasema sikiliza, anamwambia Samueli, chukua pembe ya mafuta, ijaze mafuta. Nimejipatia mtu katika nyumba ya Yese ambaye yeye anaupendeza moyo wangu, ataenda sawa sawa. Sasa angalia, Samueli anafika na ile pembe ya mafuta, anamwambia okay, njoo. Anapita binadamu, anapita sijui nani, wanapita. Mungu anasema hapana, ni watoto wa Yese ndio, lakini sio niliyemwamini. Inafikia kipindi Samueli anamuuliza Yese, hivi hakuna mtoto mwingine? Anasema kapo kengine kadogo kako machungoni. Waambia kaleteni hako. Kamekuja katoto, maandiko anakatambulisha kenye katoto kekundu kazuri kamekuja pale, kanaitwa Kadaudi. Mungu anamwambia huyu ndio nimemwamini kwa ajili ya kuiongoza Israel, mwaga mafuta kwake.
Angalia, Mungu anamwamini Daudi. Hata ukimfuatilia stori ya Daudi, ukisoma maandiko una enjoy sana. Fuatilia stori ya Daudi utaona jinsi Mungu anavyoonekana kwa Daudi. Angalia jinsi Mungu anavyo, angalia, kuaminika haimaanishi ukosei. Lakini angalia Daudi alivyokosea. Alivyokosea akaingia kwenye toba. Angalia alivyotembea na alivyofanya uzinzi na Bathsheba, alafu angalia vile ambavyo ameingia kuomba toba. Ndipo unapoisoma Zaburi ya 51, iangalie alivyoomba, e Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako yafute makosa yangu yote. Angalia ile toba ya Zaburi ya 51 ni toba halisi ambayo Mungu sioni kama react kwa dhambi ile, sioni kama react vile. Kwa sababu gani? Kuna namna ambapo Mungu alimwamini Daudi. Hata alipotenda dhambi aliamini atarejea tu. Kwa kuna watu Mungu amewaamini. Usidhani ya kwamba watu wote basi ni sawa, kwa maana ya kwamba ukiokoka basi wote waliokoka ni sawa. No, yamkini tumeokoka wengi, lakini wanaoaminiwa ni wachache. Kuna wengine unakuta sisi ni watumishi, watumishi ni wengi, lakini tunaoaminika ni wachache. Kwa sababu gani? Tunafuata yale ya ufalme, maelekezo ya ufalme, kufuata maelekezo ya ufalme na uka maintain. Maana maandiko yanasema hapa, huyo Ayubu alifanya hivyo siku zake zote. Kwa hiyo kuna namna ya kuaminika. Nilisema kuna mambo mawili ambayo nilimwambia huyo mtu ya kwamba cha kwanza ni kuaminika, ndio kitu kikubwa. Angalia, Mungu anamwamini Ibrahim. Aambia Ibrahim, nitolee mwanao wa pekee. Akasema huyo Isaka aliyemsubiria kwa muda mrefu, amenitolee. Alafu Ibrahim anamchukua Isaka bila hatuoni aliaju, hatuoni kama alimwambia Mungu, hebu basi nipe uzao mwingine nizae kengine, alafu hako ndio nikatoa. Hakuna. Alimchukua Isaka kama alivyo, akamweka pale, wakachukua kuni wakamweka, wakamwambia twende Isaka. Isaka anauliza sasa, baba, umesema tunaenda kutoa sadaka kwa Bwana, tunaenda ku madhabahu tutaenda kuitengeneza. Mwana kondoo yuko wapi wa kumweka kwenye madhabahu? Anasema we twende, Bwana atajitwalia huko huko, atajua kitakachoendelea. Angalia, Mungu anamwamini Ibrahim. Alipofika akamweka Isaka, alivyonyanyua kisu chake kutaka kumuua Isaka, kulitimiza neno la Mungu ya kwamba mtolee Isaka awe sadaka, Mungu akasema Ibrahim, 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 usimdhuru huyo mtoto. Akaambia angalia, geuka nyuma, kuna mwana kondoo nimemfunga pale. Akasema angalia Ibrahim, hakika leo nimejua ya kwamba unanipenda kwa kunitolea mwanao, tena mwanao wa pekee. Sasa akasema sikiliza Ibrahim, kwa namna hiyo nitakubariki, nitakubariki kama mchanga wa bahari, nitakuongeza na kukuzidisha. Hapa akasema hivi, hata mataifa yote wakitaka kubarikiwa lazima wajiconnect na wewe. Yaani angalia Mungu alivyomwamini Ibrahim. Mungu alimwamini Ibrahim. Angalia hata kule Yesu Kristo amekuja duniani kutuunganisha na baraka za Ibrahim. Soma maandiko utaona. Yaani Yesu sio kwamba alishuka na baraka nyingine. No, amekuja kutuconnect na baraka za Ibrahim, Abrahamic blessings. Tunaenda kuconnectiwa nazo kupitia kazi ya msalaba. Angalia mambo yalivyokuwa makubwa sana Mungu akikuamini. Angalia jinsi ambavyo unaweza kutengeneza mazingira. Sasa nilikuwa nimemwambia huyu mtu, cha kwanza ni kuaminiwa na Bwana, ndio ninachokishikilia. Cha pili ni mwendelezo. Mwendelezo. Haya mambo mawili ni mambo muhimu sana, na Mungu akinipa neema nitaendelea kulifundisha hili somo ulielewe vizuri, kwa sababu kuwa na mwendelezo pia ni hali ya Mungu kukuamini. Kuna watu ambao Mungu huwa anawaamini. Angalia, ukitaka kusoma hapa kuna mazingira ambayo Ayubu aliyapitia. Tunapokea habari hapo, ukiendelea kusoma kwa ajili ya muda wetu sitasoma, lakini unaweza ukaendelea ule mstari wa 13 ukaona jinsi shetani alivyopewa ruhusa ya kugusa mali za Ibrahim. Shetani alizitandika mali za Ibrahim ndani ya muda mfupi. Zilikuja taarifa kila kona, taarifa mbaya. Tunaona reaction ya Ayubu. Maandiko anasema Ayubu alinyoa kichwa chake, nywele akazinyoa, akalarua mavazi yake, akasema sikia, mimi nilizaliwa nio uchi na nitakufa, nitaondoka hapa duniani niko uchi. Bwana ndio aliyetoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema katika mambo hayo yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Angalia, yani Mungu alimwamini. Sasa ukiendelea kusoma kuna very interesting story hapa chini. Unaposoma kitabu cha Ayubu unakuta kwamba Mungu alivyoona, shetani alivyoona Ayubu amemkiri Mungu, hata alipoondolewa vitu vyake akarudi tena kwa Mungu. Akaambia, sikiliza wewe huyu kwa sababu hujagusa afya yake, ndio maana vitu hivi ameona kama vya kupotea tu, mbona gusa afya yake tuone. Mungu akamruhusu kwa mara ya pili shetani akaambia, nenda kaguse kila kitu kinachohusiana na afya yake, lakini usitoe uhai wake. Akafika akapigwa majipu ya Ayubu alipigwa majipu. Angalia, kukatokea washauri, marafiki zake wakaja wakamshauri, mke wake akasema kufuru ufe. Lakini Ayubu aliendelea kumkiri Mungu mpaka dakika ya mwisho. Ukisoma ile verse ya mwisho kule kwenye ile mstari wa mwisho wa kitabu cha Ayubu, unaweza ukashangaa, huwa nasoma mimi natetemeka. Mungu anaongea kwa furaha ya kwamba nimemwamini Ayubu. Hapa akasema sikia, wale wenzake waliokuwa wanambeza wale, akasema sikiza, nyinyi nawamaliza nyinyi. Aambia sasa mkitaka nisiwamalize, rudini kwa Ayubu, mkachukue sadaka zenu mzipeleke kwa Ayubu, kwa sababu mimi nyinyi siwasikilizi, lakini Ayubu akizipokea sadaka zenu nitawasikiliza, nitawaponya, si kwa sababu yenu ama sababu sadaka mlizozitoa, bali kwa sababu ya Ayubu mtumishi wangu. Angalia, kwa sababu Mungu amemwamini Ayubu. Katika majipu aliyoyapitia Ayubu anasema sikiliza, ninamjua Mungu wangu, ananipitisha kama dhahabu, ninapita kwenye moto, nitatoka safi kama dhahabu safi mbele ya moto. Angalia, anasema ninamjua Mungu wangu naye mwabudu. Wamekufuru akasema sikiliza, I know my living God. Mungu wangu anaishi, ninamjua, yeye haniachi, hata kama nina majipu atabaki kuwa Mungu. Haijalishi napitia njia gani, yeye anabaki kuwa Mungu. Angalia, umepitia mapito mangapi na uliongea nini? Angalia, je, Mungu atakuamini? Angalia, nataka hili somo Bwana anavyolileta kwako liangalie. Je, Mungu atakuamini? Angalia, Mungu anakuamini kwa namna gani? Unaaminika na Mungu? Angalia Mungu alipokusemesha kwa habari ya kumtoa Isaka wako, kwa habari ya kutoa sadaka. Je, ulimwamini Mungu? Na Mungu je, anakuamini? Je, anaweza akakutumia? Nilikuwa naongea na partners wangu, nikawa nasema Mungu anapokuita kuwa partner ni kama vile anavyomuita mchungaji ama anavyomuita mwinjilisti awe mtumika. Anasema hivi, ukija wewe huji na upako wako, Mungu anakuwezesha na anaachilia upako. Kwa hata ninyi mmeletwa kama partners kwa ajili ya kutumika. Bwana ndo anaenda leta fedha, analeta fedha. Nyinyi Mungu amewainua kutumika kwenye masuala ya financial. Mungu anawabariki. Lakini ili kukubali kuwa partner ni kitu cha kwanza. Kuaminika na Mungu kwamba atapitisha fedha na zitakimbilia kwenye kazi ya Bwana ni kitu cha pili. Kwa sababu kuna kuaminika na Mungu pia, ya kwamba kila sadaka unayoipewa, mimi ni mtumishi wa Mungu, kila sadaka unayoitoa inaenda kwenye kazi ya Mungu, na Mungu ananiamini kwa hilo. Kwa hiyo hata hawa partners nikawa nawaambia, Mungu akikupitishia fedha, je, utaenda kutoa partnership yako ama utaanza kwanza na haja za mioyo yako? Utaenda kwanza kununua vitu vyako, kwa sababu Mungu akikuita kwenye hiyo kitu kwamba ndio huduma yako, akikubariki, hakubariki kwa net ile kwamba umesema nitatoa shilingi 10 basi anakupa shilingi 10. No, kama ni shilingi 10 atakupa shilingi 50, atakwambia nenda peleka shilingi 10, 40 hiyo ni ya kwako. Lakini atakapoona hadi 40 zote umekula zote na umesahau hata ulikuwa kama partner umeshajisahau, Mungu anakuangalia mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, anapoteza uaminifu na wewe. Unabaki kuwa partner jina, lakini hakuna flow, hakuna uwepo wa fedha unaokuja kwako. Mungu anajaribu kukuamini. Kama ni fungu la 10, nilikuwa naongea na mtu mmoja. Fungu la 10 ni Mungu anaangalia uaminifu wa watu. Je, kama 10% ya hela yako ambao ni ya Mungu unaila, shilingi 1,000 umeshindwa kuitoa ulipopata 10,000, je, ukipata 100,000 utaweza kutoa 10,000 kama fungu la 10? Mungu anaangalia uaminifu wako kwa kidogo na kikubwa. Je, wewe unaaminika? Kama Mungu ameamua kukubariki leo, alafu anasema 10% ni ya Bwana, ni yangu mimi Mungu. Hapa naona katika ile sasa, hii hela ndogo bwana, mimi nakula. Kama ukishindwa kuaminiwa kwa kidogo, sadaka ya fungu la 10 hata iwe ni shilingi 10 ni ya Bwana, laana ni ile ile.
Baraka ni ile ile. Ukitoa ile shilingi 10 ambapo umepata shilingi 1,000, fungu la 10 ni shilingi 100. Utakapokuwa mwaminifu wa kutoa shilingi 100 kama zaka yako, unamwambia Mungu hii ni yako, hata kama ni ndogo, sio yangu, ni yako, basi wewe una uhakika Mungu atakuamini kwa kikubwa. Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu kwa hichi kidogo, Mungu anaenda kuamini kwa kikubwa. Lakini pia kuna lazima Mungu akuamini kwa kikubwa. Je, kama amekupa milioni 1, unaweza kutoa fungu la 10 100,000? Ukiweza kutoa fungu la 10 100,000, anakupa milioni 10. Aone unaweza kutoa milioni 1 faida nani, ile fungu la 10 kama ni ya kwake, kwamba hii sio ya kwangu, ni ya Bwana. Je, akikupa milioni 100, unaweza ukachukua milioni 10 ukaipeleka kama fungu la 10? Vyote hivyo Mungu anataka kukuamini. Ukishindwa kuaminika na Mungu kwenye kona hiyo, basi huwe una uhakika baraka fulani zitakuwa na mipaka. Kuna baraka hazitakufikia. Mungu anakuambia okay, kuna speakers zinanunuliwa. Anakuambia, anagusa moyo wako kabisa kwenye mixer hii ambayo inanunuliwa, nenda toa kiasi fulani, lakini bado nasema hapana, hapana, nitatoa siku nyingine. Mungu anaacha kukuamini. Kumbe katika hiyo hela ambayo alikuambia utoe, Bwana alikuandalia mara 100 ya hiyo hela, ipo pending, inasubiria utoe ili ubarikiwe. Lakini unasema nikitoa hii nitaingia hasara. Mungu anaona huyu mtu nimempa 200,000 anasema ataingia hasara. Mimi nina milioni 20 zake niachilie kwake. Lakini hiyo 200,000 yenyewe anaona ataingia hasara, anashindwa kutoa. Je, milioni 20? Kwa hiyo lazima uaminike na Mungu. Kwa ajili ya muda wetu naomba niishie hapa. Somo hili nitaliendelea wakati mwingine kwenye kona nyingine, lakini ni lazima Mungu ajiinulie watu wake ambao yeye Mungu atawaamini. Nataka uanze kufanya mazoezi ya kuaminika na Mungu. Pale Mungu akisema na wewe chochote, amua kuanza kufanya, halafu utaona Mungu atakavyokubariki. Kwa ajili ya muda wetu naomba niishie hapa, nitaendelea wakati mwingine. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ibada hii nzuri ya Anza Siku na Bwana na vile ambavyo natufundisha kwa habari ya wewe Mungu kutuamini. Baba, ninaomba neema yako ifurikayo ikawawezeshe watoto wako hao kuaminiwa na wewe Mungu aliye hai. Ninaomba kibali chako kwa ajili ya siku ya leo. Fungua milango kwa watoto wako Mungu aliye hai, wale watu watoto wako uliosema nao kwa habari ya ununuzi wa booster, Mungu aliye hai, endelea kuwapa moyo wa utayari, na zaidi ya yote achilia nguvu yako ikawapeleke katika ukamilifu wa utoaji wa fedha hii ambayo Mungu umesema nao. Mungu aliye hai, ninaomba neema ya kuamini watoto wako hawa. Yule anayetaka kuaminiwa na we Mungu, ninaomba umwezeshe, maana tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana, na unaweza ukajiambatanisha na sadaka katika ibada hii. Ukamilishe ibada yako kwa sadaka, lakini pia niendelee kukuita katika mwito wa Roho Mtakatifu kuendelea kuachilia sadaka yako kwa ajili ya ununuzi wa booster. Bado fedha haijatimia kwenda kununua. Kwa hiyo endelea, Mungu kama anasema na wewe ufanye chochote, hata kama ulitoa Mungu akasema na wewe toe tena, karibu sana uweze kutembea kwenye wito huu wa Roho Mtakatifu. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au ukiona hiyo lipa namba ya M-Pesa umeshindwa kabisa, basi unaweza ukatoa kwa namba zile ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema.